Dakika ya 4 ya mchezo, Osman Dembele anamaliza mchezo baada ya kuifungia Paris Saint-Germain PSG goli la kwanza, goli ambalo limedumu mpaka dakika 90 zilipotamatika. Ebana, tumetoka kushuhudia ule usiku wa UEFA Champions League, usiku wa nusu fainali ya kwanza first leg, ambayo imewakutanisha Arsenal versus Paris Saint-Germain PSG. Mechi inamalizika kwa ushindi kwa klabu ya PSG, ushindi wa goli 1-0. Haikuwa mechi rahisi, ilikuwa mechi ambayo ina deserve kuwa nusu fainali ya UEFA Champions League. Ni mechi ambayo ilianza vizuri sana kwa PSG wakifanikiwa kupata goli katika dakika 4 ya mchezo, lakini Arsenal walipata nafasi nyingi sana katika kipindi cha kwanza ambazo kama wangezitumia vizuri huenda wangeondoka na goli, lakini dakika 45 zinamalizika kwa PSG 1 Arsenal 0. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaanza vizuri sana kwa klabu ya Arsenal, lakini pasi na bahati wanapata goli katika dakika 47 ya mchezo, goli ambalo VAR inang'amua ilikuwa ni offside. Ebana, wanarudi tena kujitafuta, kutafuta kusawazisha, lakini bila mafanikio yoyote mpaka 90 dakika zinatamatika, Arsenal 0 PSG 1. Arsenal wanabakiwa na kibarua kizito kwelikweli kwa kushindwa kutumia vizuri uwanja wao wa nyumbani. Mechi ya marudiano inapigwa siku ya Jumatano tarehe 7 Mei, PSG versus Arsenal. PSG wakiwa na faida ya goli 1-0. Vipi kwa jinsi ulivyouangalia mchezo wa leo, unayaona matumaini kwa klabu ya Arsenal kushinda katika mechi ya ugenini? Ama ndo safari imeishia hapa? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Ukiachana na stori za Simba Sports Club kufuzu kwenda fainali ya CAF Confederation Cup kwa mara ya kwanza baada ya miaka takriban 30, kuna stori nyingine nzuri kwa soka la Tanzania zimetokea weekend hii. Stori ya kwanza ni hawa madogo wa under 15 wa timu ya taifa ya Tanzania, wachezaji walioko shuleni. Kwa mara ya pili wanafanikiwa kunyakua kombe la African School Football Championship lililofanyika huko nchini Ghana. Mechi ya fainali iliyowakutanisha Tanzania na timu ya taifa ya Senegal, ambapo dakika 90 zilimalizika bila bila. Tanzania wanabeba ubingwa kwa ushindi wa mikwaju ya penalty na wanafanikiwa kuondoka na kombe, lakini pia na kitita cha fedha cha shilingi milioni 800 na ushee za Kitanzania. Then kuna hii nyingine, timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake ya futsal inakuwa timu ya kwanza kutoka Afrika kufuzu kwenda katika Futsal Women World Cup, yani kombe la dunia la futsal la wanawake, na inakuwa ni timu ya kwanza kufika fainali ya Women Futsal AFCON baada ya kushinda mechi ya nusu fainali dhidi ya timu ya taifa ya Cameroon ushindi wa goli 3-2. Sasa fainali ya Women Futsal AFCON inawakutanisha Tanzania dhidi ya wenyeji wa mashindano Morocco. Haya ni mafanikio makubwa sana kwa soka letu la Tanzania. Kiukweli tunapaswa kujipongeza kwa hatua hizi. Kama unafurahia hiki unachokiona, andika chochote hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.